Tega sikio lako somo likuingie wewe, na iko kigoda kwa utulivu kikalie wewe. Raha ya pipi mate, raha ya bao keti, la kama somo hapa ndo pake tulia likufika. Raha ya pipi ni mate, raha ya bao ni keki, la kama somo hapa ndo pake tulia likufike. Kigoda iko kigoda.
Mama wewe tena ndo kwenye vigodoro, mama kwenye nini, mama kwenye kutunza, mama kwenye sare, mama kila balaa unalo wewe. Siongelee hiyo mikopo mama unavyojichangisha hela. Hata hela babao kaacha ya maana bibi, hupiki upakui, weka zako kwenye vikoba tu.
Kama ilivyo kawaida yetu, Wanaharakati TV tunakuletea mambo mbalimbali ya mafundano. Hatuna mbambamba wala hatuna shughuli ndogo. Sisi kwetu kila shughuli ni kubwa.
Kungwi.
Habari mtazamaji wa Wanaharakati TV, bila shaka huko salama na unatufuatilia kila siku za Ijumaa kipindi cha Kungwi ya Wanaharakati TV ambacho kila siku tunakujia hapa tukiwa tuko vizuri, tukiwa hatuna mbambamba, tuko fresh kabisa. Leo tupo Malaika Wedding Solution, wanapatikana Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Wana magauni mazuri ya harusi na accessories zote zinazohusiana na mambo ya harusi. Niko na Kungwi Bi Vanessa Utamu. Leo katika mada yetu iko very serious, inasema kwa nini baadhi ya wanaume wanawakataza wake zao wasifanye kazi? Kwa nini baadhi ya wanaume wanawakataza wake zao wasifanye kazi? Tunaamini watu wawili wakifanya kazi kidogo nguvu ya familia inakuwa kubwa zaidi na kipato kinaongezeka, lakini wanaume baadhi hawataki wake zao wafanye kazi kabisa. Ni bora mwanamke akae nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni, asifanye kazi yoyote zaidi ya kupika, kuandaa kila kitu nyumbani, lakini kazi asifanye. Hatujui ni kwa nini, lakini tuko na Kungwi Vanessa Utamu atatuambia kwa nini baadhi ya wanaume wana hizo tabia. Habari yako mami?
Salama, salama. Vipi nyie na harakati zenu za maisha?
Tunamshukuru Mungu tuko vizuri, kama unatuona tuko wazima wa afya za wiki nzima, maana hatujaonana.
Sawa sawa, nashukuru. Sijui wewe.
Mimi ziko vizuri, namshukuru Mungu, alhamdulillah niko salama kabisa.
Basi sawa.
Mada umeisikia?
Mada nimeisikia na nimeelewa vizuri sana. Mada ina uchambuo wake.
Unafikiri sasa kwa nini baadhi ya wanaume wanawakataza wake zao wasifanye kazi?
Kikubwa hasa wanaume wengi hawataki wake zao kufanya kazi, kwa sababu kule kwenye maofisi wanamoingia wale wasichana kwenda kuomba kazi, kuna kitu kinaitwa rushwa ya ngono.
Hiyo ni pointi ya kwanza.
Rushwa ya ngono.
Okay.
Hawezi kupata kazi yule bila kupata rushwa ya ngono kwanza. Rushwa ya ngono anamwita, njoo hoteli, tupange mipango ya kazi. Unanielewa sijui? Kule kutapita atakayopita mengi mimi siyajui atakayofanyika. Baadaye yule mwanamke ndo atakuwa katika ofisi pale anafanya kazi. Sasa hebu fikiria, yule bwana aliyekwenda kule akapewa rushwa ya ngono, unafikiri ataishia siku moja? Sasa atahitaji tena aendelee? Sasa atakuwa mke wa mtu au atakuwa mzinifu kule tena? Mume yuko nyumbani, yeye kule anafanya mambo yake, mara atajifanya yeye anasafiri na bosi. Na hicho ndo wanaume wengi wanakataa. Ghafla tu mume wangu, bosi kasema anaenda Arusha, inabidi tuende naye, kuna mafaili namsaidia kwenda kujaza. Umenielewa sijui? Ndo anakwenda kule. Yaani hilo ndo kubwa sana, wanaume wengi hawataki wake zao wafanye kazi kwa ujinga huu, kwa sababu wao wanaume wanaofanya kazi haya wanayaona kwenye maofisi mengi yanapita haya. Wengi sana wanayaona, ndio maana wao wanakataa na wao wake zao wasifanye kazi. Umenielewa? Jengine kubwa naloliona mimi pia, wivu pia. Mume anajenga katika mazingira ya wivu, lakini achukulie yule binti aliyemuoa amesomeshwa kwao na wazazi wanataka kupata matunda fulani, upate riziki kupitia mtoto wao, lakini wewe unamuoa hutaki yule mwanamke afanye kazi kwa kukataa rushwa za ngono, kwa sababu pia wewe unazijua. Lingine linalokusibu wewe kwa wivu uliokuwa nao, hutaki mkeo afanye kazi. Lakini mimi nakuomba wewe kijana, mjukuu wangu, wanangu, makaka zangu, unapomruhusu mkeo anafanya kazi, kuwa na imani moja. Kama mwanamke muhuni atakiwa nyumbani, uhuni ataufanya vizuri tu. Lakini kama kaenda kule kwa ajili ya kazi, hatokubali huo ujinga hata siku moja. Wako watu wanafanya kazi na wajua na wametulia na waume zao. Anakwambia mimi kama yeye anataka rushwa ya ngono, basi mimi kazi basi na mimi naweza kwenda kumripoti popote. Lakini baadhi wako wanaume hawataki wake zao kwa ajili ya hilo. Naona nimeeleweka hapo. Umenielewa? Alafu jingine, mwanamke mwingine akipata kazi anaanza dharau nyumbani. Hamheshimu mume wake.
Muda wa kazini unajulikana, mwisho saa kazi zote, mwisho saa 8, saa 9, saa 10. Haya masaa mawili unakuwa wapi? Kuanzia 11 uko njiani hujafika nyumbani, 12 hujafika nyumbani. Sasa utapika saa ngapi leo una watoto nyumbani? Yaani hawazingatii muda. Ndio hicho wanaume wengi hawataki. Si umenielewa? Yaani hilo ndio linalotuponza sisi wanawake kuto kufanya kazi. Hatuko katika maadili kabisa kusema mimi niko kazini natakiwa nirudi muda fulani nyumbani kwangu nikaone watoto wangu. Hawana mambo hayo. Utakuta mwingine kama kwa mfano hawa, ndio maana wengi wanawake sasa hivi wanajiajiri wenyewe. Akiwa mfano ana duka lake mwenyewe anauza, anajua sasa saa 11 anapanga panga mizigo yake, anafunga, anawahi nyumbani kuhudumia mume wake. Mume naye ana nafasi yake, usikae wewe dukani tu au ukae kazini tu, ukumbuke kama nyumbani kuna mtu anataka kula, mume anataka kukoga, mume anataka maandalizi ya nguo ya kesho kwenda kazini, lakini wewe yote huyajali. Ukiuliza unaingiza hela, basi hizo hela zako wewe basi na dharau ndani yake ipo. Punguzeni dharau kwa wanandoa, wanandoa mlioolewa. Mlinde ndoa zenu kwa kuzitunza kwa mazingira yanayotakiwa. Sio mume anarudi wewe hujarudi nyumbani, haileti maana. Kwa sababu mke na mume, mume ndo mke anatakiwa awahi nyumbani, aandae mambo yake, hata mume akija sheria amkute. Lakini mume kisharudi wewe saa 3 hujaingia ndani, ukiuliza nilikuwa kazini. Usafiri mgumu leo. Punguzeni. Punguzeni, mnawakosesha wenzenu kupata kazi, kuruhusiwa kufanya kazi kwa ajili ya uzembe wenu. Punguzeni nyinyi wafanyakazi wa majumbani, mume mfanya kazi maofisini, mpunguze. Nyinyi wenye maduka, muda wa kufunga duka 11, 12 urudi nyumbani ukamtayarishe mume. Mume naye atakutayarishiwa jamani, sio mume mmemwacha tu. Mume hataki rudi, hana hata mtu akumuuliza umeshindaje, haya unajisikiaje, mwili wako uko vipi, huulizwi. Haileti maana. Ndio maana mnakosa kuruhusiwa kufanya kazi. Hilo ndo kubwa.
Lakini Bi Vanessa, kuna watu wanasema pia kuna wanaume wanaona aibu wake zao kufanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo wanatamani wao wanafanya kazi kwenye maofisi makubwa. Hawa wanaokataa wanawake zao wasifanye biashara ndogo ndogo wakati mitaji hawajawapa. Wao wanaamua kuuza miogo, wanauza vitumbua ili apate riziki ya siku. Wewe hii unaizungumziaje?
Sasa ile unajua mwingine anaona kama mkewe akiwa anauza pale nje biashara, anaona kama anajizalilisha, anaonekana kama hawezi kumtunza mkewe. Umenielewa? Ndio maana watu wengi sana mwanamume anamwambia, bwana wewe kama unataka kufanya biashara basi toka maeneo akafanyia huko, sitaki kufanyia hapa mtaani. Mambo ya kudhalilishana mimi sitaki. Beba vitu vyako kauzie huko, wala mtu asijue unaenda wapi. Waone tu waage unaenda kibaruani, basi hawajui unafanya kazi gani. Lakini kutoka umekaa nje na makara ya manani, maandazi, si makarimati, si madude gani nje, sipendi. Nitadharaulika mume wako. Mimi sio kama nashindwa kukulisha wewe, mimi uwezo ninao, lakini hiyo ni hela yako unahitaji, unaitaka ni mahitaji yako mwenyewe. Umeona inavyokuwa sasa hapo. Lakini hawa wanaume hawa wengine, mke wake akiwa anafanya biashara, basi yule mwanamume kutwa ndani kalala, anamtegemea yule mke sasa ndo amfanyie maarifa yake ya kula yeye na wanawe. Sasa huyo mke kaolewa, kajioa. Yaani mwanamume kalala ndani chali, kama kuna TV anaangalia TV tu. Mwambie we nani Asha, mwambie mama yako alete chai. Inatolewa chai nje, anaingiziwa ndani. Bwana kalala hapo. Muda wa ugali umefika. Mwambie mamako basi akachukue fungu la samaki hapo, tupate ugali kidogo na kachumbari. Let mwambie akupe 500 kachukue nyanya na vitunguu. Bwana kakadana katakata kachumbari.
Tabia hiyo nimewahi kuona.
Wapo hapo. Anakatakata ndani bwana kachumbari tena. Mke tena anahangaika, songe ugali upelekwe ndani. Sasa ile ni tegemezi. Ndio maana wanawake wengine nao wengi hawapendi pia kufanya kazi, anamtegemea yule yule bwana. Kwa sababu ukishakuwa unafanya biashara, mwanamume mwingine ajiongezi.
Anakuachia majukumu.
Anakuachia majukumu yeye kajilaza. Mtoto anamfuata baba, nataka hela ya kunani kununua sabuni nifue nguo za shule. Nguo za shule. Kamwambia mamako kule nje, si yuko mamako anafanya biashara pale. Mwambie mamako akupe.
Na naona mwisho wa siku mtaji unakata.
Unakata. Siku mbili tatu mtaji unakata, anaenda kwa manga akakope mafuta ya kula, aende kuna kuuza hizo biashara akope aanze kuuza. Sasa maisha gani? Maisha mabovu haya. Unapomruhusu mwanamke afanye biashara, basi muache na biashara yake aweke mwenyewe. Lakini wewe bwana tena unaingilia kati kama ya kwako kweli jamani. Haipendezi. Haipendezi kwa kweli. Haipendezi.
Kwa hiyo sasa Bi Vanessa, wewe unawaambia nini hao wanaume ambao baadhi yao, tuseme wote, tukisema wote tutakuwa tunakosea, kuna wanaowaruhusu.
Wapo wengine wanaruhusu wake zao wakafanye kazi.
Tunawaambiaje hao ambao bado wana ule uelewa kwamba mwanamke akienda kazini anaweza akapata mwanaume mwingine, au tunawaambia nini? Tuwatoe kule sasa, tuwalete kwenye utandawazi ambapo watu wanafanya kazi, kwa sababu maisha sasa hivi yamebadilika mno. Kwa hiyo tukiwa tunasaidiana inakuwa ni nzuri zaidi. Sasa unawaambia nini wanaume wale ambao wana mawazo yale ya mwanzo kwamba mwanamke akienda nje anaweza akawa na mwanaume mwingine?
Yaani mimi ninachowaambia waruhusu tu wake zao wakafanye kazi kwa kweli. Kutegemea sasa hivi mambo yako wazi. Mwanamke akiwa kama ni mzinifu au anapenda wanaume, hata kama hukumfungia ndani atatoka tu, hata ukimziwia asifanye kazi, atakwenda atafanya mambo yake atarudi. Mimi naomba tu mwaruhusu jamani wake zenu, kama wana vyeti vyao vya kumaliza mashule, machuo, waruhusuni wakafanye kazi. Anakusaidia na wewe mahitaji ndani, wewe binadamu, kesho na kesho kutwa utakuja kuumwa, ataishika nyumba naye atalisha watoto jamani. Lakini unavyomfungia ndani utaki afanye kazi na kuwa na maana gani? Mruhusu mkeo bwana, mruhusu. Mruhusu afu mpe sheria zako kama baba mwenye nyumba. Mke wangu unaenda kazini, nataka muda fulani nikukute nyumbani. Sitaki kuniambia sio kazi nyingi, ni kazi mwisho muda fulani, nitajie muda wa kazi. Kule mume wangu mwisho saa 10, basi 11 jiandae utoke urudi nyumbani. Mimi nikija nikukute, ndio sheria hizo naweka. Na mke yote unapomuoa lazima umtengenezee sheria. Ukishakuwa naye toka mwanzo unamwachilia achilia, unafikiria atakuogopa? Anaenda ovyo tu. Mwanamke ana sheria zake pia. Mapema unampa vigezo vyako. Bwana mke wangu mimi nimekuruhusu kazini, lakini Jumapili sitaki kuniambia unaenda kazini au Jumamosi. Pumzika nyumbani, nifulie, nipigie pasi nguo zangu. Mwanamke yeye anaelewa, mume wangu alinikataza kazini kwenda Jumamosi au Jumapili. Unapumzika. Maana wako watu wanaanzisha balaa wale mabosi mpaka Jumapili anamwambia kuna overtime njoo kazini. Sasa wewe mwambie mimi mume wangu hana ruksa ya kuniruhusu Jumapili au Jumamosi. Jumamosi nina kazi za nyumbani na mume wangu yupo nyumbani.
Sasa utafukuzwa, wanafukuza kazi.
Basi na akufukuze kwa nini nini? Akufukuza si basi, mbona kazi ni nyingi tu. Akufukuza basi. Ukimwona hivyo ana sababu zake zingine. Ndio maana anakufukuza. Ile Jumamosi ana kitu chake mwenye anataka kufanya.
Ndio maana anakunyang'anya.
Ala. Yako maofisi kibao watu tunajua wanafanya mambo ya ovyo sana. Sijui wanajiendekeza kwa sababu gani? Unajiendekeza nini wewe? Ndio kuna wale watu ambao hawatosheki, ndio hao. Ushakuwa nyumbani una mke wako, lakini ukija nyumbani ofisini unawasumbua wafanyakazi wako.
Kwa sababu tu umefanikiwa kupata kipato kwa haraka.
Una kwa sababu wewe ndio bosi pale. Bosi kitu gani bwana? Bosi Mungu tu pekee yake anatengeneza roho. Wewe una bosi gani wewe? Pumzi yenyewe umepewa na Mwenyezi Mungu, wewe unalingalinga nini ofisini hapo? Una kazi ya kusumbua sumbua watu tu. Mara umechelewa kuja, kazi huna, nenda. Kama mimi nafanya, nabeba vilago vangu safari tena namjia mwambia wewe usinitishe wewe.
Unaweza kumuitia hata polisi.
Mwanamke anatakiwa ujiongeze bwana. Ukijiongeza wala mtu akushughulishi katika maisha yako. Lakini ukijilegeza legeza mnyonge kila siku, anakupanda mtu kichwani bibi. Tena anakaa juu ya kichwa anacheza kabisa. Mwanamke unaoniangalia, unayeniangalia, unapofanya kazi usimpapatikie bosi. Eti anakuambia atakuachisha kazi, basi wewe unafuata amri zake. Akikwambia hivi na hivi wewe unafuata. Hiyo kwa kweli sio kweli. Hiyo unajidhalilisha shoga yangu. Kesho na kesho kutwa umeacha wewe kazi, anakuja mwenzio mambo ndo yale yale. Wewe unakuwa unapata nini sasa? Unajichosha shoga yangu wewe mwanamke. Mwanamke jitunze na ujirinde bibi. Mwanamke unaulingia mwili wako, unaulingia mwanamke hata ukiwa mwanamke hakuna mbaya. Mwanamke yote mzuri. Mizali Mwenyezi Mungu kakupa pumzi alafu kakupa na viumbe vya kike. Wewe mwanamke ni mzuri. Usijitishe wala usijiogope. Mwanamke yote ni mzuri. Popote unapita. Usijali kwa siu nini wala yani ondoa hiyo shaka mama. Wewe mwanamke uko bora tu. Na wanaume hawana sauti yote kwetu. Sisi ndo tuko juu kuliko wao. Kelele zote zile. Lakini ikifika usiku anainama kakaa kimya ndani.
Hatari.
Anatulia. Unampeleka unavyotaka. Ndio mwanamke unampeleka unavyotaka bibi. Unacheza naye chumbani kule. Ile ukali wake huko nje, akija ndani katulia kama sio yeye, kama maji yameingia kwenye mtungi. Umenielewa sijui? Sasa jiamini mwanamke, sema mimi mzuri. Hata ulikuwa mbaya, hamna mwanamke mbaya. Wanawake wote wazuri. Mimi sijamuona mwanamke mbaya. Ubaya pengine ajiweke mwenye uchafu tu. Ukijiweka sop sop, hata una ubaya dada mzuri wewe. Tena unatisha. Na ukipita wanaume watageuka wanakuangalia, lakini uko sop sop. So unajiweka kama mamarishe toka asubuhi, na hata mamarishe sasa hivi msafi. Unapika si mitenge si nini bururu, jamani, uachi. Bururu msangine usiku tupa kule. Vaa upendeze. Mwanamke bwana unahitajika sana. Mwanamke uko bora. Hata ofisi zozote uingie, unaenda wewe kaombe kazi na mwanamume aende kaombe kazi. Utapewa wewe mwanamke.
Yule mwanamume anaambiwa nafasi imejaa, hakuna kazi hapa. Lakini mwanamke anaambiwa kazi ipo, njoo kesho uanze. Si umenielewa? Ala, si wanawake tunatisha bwana. Wewe vipi wewe?
Watu wanaelewa.
Wanawake tunatisha, tuko vizuri. Alafu mwanamume asikusumbue kwa lolote lile. Yaani mwanamume yuko chini yako, wewe uko juu.
Nieleze mimi kwa niaba yao sasa.
Ala, hebu kuangalia wewe Mwaipopo hapo. Unatisha.
Kiboko.
Wenyewe wana baba
Mkwe wako, kiboko ya mkwe wako.
Mkwe wangu mwenyewe kutwa analia lia uko wapi? Emi nini sasa?
Hatari.
Ah, anatisha baba.
Unacheza na mafunzo yako wewe.
Ala, mimi nakwambia kila siku nakwambia kaa darasani usikilize mambo. Kaa darasani usikilize mambo mwanangu. Wala mna mwanamke mwanamume atakaye kusumbua.
Nieleze, mimi nawafikishia tu.
Wafikishie ujumbe mwanamke kujiandaa. So mwanamke kujiandaa unataka kukurupuka. Unajiandaa kama unaingia vitani vile. Walokwenda vitani wanabeba nini?
Mambo yako nayakubali, naelewa.
Vitani wanabeba nini?
Sana.
Sasa nawe beba zana, unakwenda vitani una zana jamani.
Unaona mikono mitupu.
Mikono mitupu na kipenzi chako na kisidiria nini sasa? Beba zana, ingia kazini, ingia vitani mama. Kajiachie. Sio unajibana bana nini mama, usijibane. Hala.
Halo. Shogangu utawala vipi?
Utawala shoga mbovu.
Bovu.
Mbovu mwenzangu. Mungu akipenda.
Inshallah.
Walete.
Olete, DJ Olete. Huyo ni Kungwi Bi Vanessa Utamu ametuzungumzisha mambo mengi yanayohusiana na baadhi ya wanaume kuwakataza wake zao wasifanye kazi. Mtazamaji wa Wanaharakati TV, umeenjoy enough. Bi Vanessa Utamu, asante sana.
Utawala.
Tega sikio lako somo likuingie wewe, na iko kigoda kwa utulivu kikalie wewe. Raha ya pipi mate, raha ya bao keti, la kama somo hapa ndo paketulia likufika.